وَإِذْ غَدَوْتَ مِنْ أَهْلِكَ تُبَوِّئُ الْمُؤْمِنِينَ مَقَاعِدَ لِلْقِتَالِ ۗ وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ.
Na pale ulipotoka asubuhi ukaacha ahali zako uwapange waumini kwenye vituo kwa ajili ya vita, na Mwenyezi Mungu anasikia na anajua.
إِذْ هَمَّ الطَّائِفَتَانِ مِنكُمْ أَن تَفْشَلَا وَاللَّهُ وَلِيُّهُمَا ۗ وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ.
Makundi mawili miongoni mwenu yakaingiwa na woga kuwa watashindwa, na hali Mwenyezi Mungu ndiye mlinzi wao, na waumini wamtegemee Mwenyezi Mungu tu.
وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنتُمْ أَذِلَّةٌ فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ.
Na Mwenyezi Mungu alikwisha kunusuruni katika Badri, nanyi mlikuwa wanyonge. Basi mcheni Mwenyezi Mungu ili mpate kushukuru.
إِذْ تَقُولُ لِلْمُؤْمِنِينَ أَلَن يَكْفِيَكُمْ أَن يُمِدَّكُمْ رَبُّكُم بِثَلَاثَةِ آلَافٍ مِّنَ الْمَلَائِكَةِ مُنزَلِينَ.
Ulipowaambia waumini, je, haitakutosheni ikiwa Mola wenu atakusaidieni kwa malaika 3,000 walioteremshwa?
بَلَىٰ إِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا وَيَأْتُوكُم مِّن فَوْرِهِمْ هَٰذَا يُمْدِدْكُمْ رَبُّكُم بِخَمْسَةِ آلَافٍ مِّنَ الْمَلَائِكَةِ مُسَوِّمِينَ.
Kwani ikiwa mtavumilia na mkamcha Mungu na hata maadui wakikutokeeni kwa ghafla, basi hapo Mola wenu mlezi atakusaidieni kwa malaika 5,000 wanaoshambulia kwa nguvu.
وَمَا جَعَلَهُ اللَّهُ إِلَّا بُشْرَىٰ لَكُمْ وَلِتَطْمَئِنَّ قُلُوبُكُم بِهِ ۗ وَمَا النَّصْرُ إِلَّا مِنْ عِندِ اللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَكِيمِ.
Na Mwenyezi Mungu hakufanya haya ila kuwa ni bishara kwenu na iliyo nyoyo zenu zipate kutua. Na msaada hautoki isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka, mwenye nguvu na mwenye hikma.
لِيَقْطَعَ طَرَفًا مِّنَ الَّذِينَ كَفَرُوا أَوْ يَكْبِتَهُمْ فَيَنقَلِبُوا خَائِبِينَ.
Haya ni kwa ajili awakate sehemu katika waliokufuru au awahizi wapate kurejea nyuma nao wamepwelewa.
لَيْسَ لَكَ مِنَ الْأَمْرِ شَيْءٌ أَوْ يَتُوبَ عَلَيْهِمْ أَوْ يُعَذِّبَهُمْ فَإِنَّهُمْ ظَالِمُونَ.
Wewe huna lako jambo katika haya, ama atawahurumia au atawaadhibu, kwani wao ni madhalimu.
وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ ۚ يَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ ۚ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَّحِيمٌ.
Na ni vya Mwenyezi Mungu vyote vilivyomo katika mbingu na vilivyomo katika ardhi. Yeye humsamehe na kumwadhibu amtakaye, na Mwenyezi Mungu ni msamehevu, mwenye kurehemu.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Na hebu taja ewe nabii, pale ulipotoka asubuhi mapema, ukaacha ahali zako, watu wako wa nyumbani, ukenda mpaka Uhud kwa makusudi ya kuwaweka waumini katika makao yao kwa ajili ya vita. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia kauli zenu, ni mwenye kuzijua nia zenu. Ilipotokea kuwa vikundi viwili vya waumini kuingiwa na hofu ya kushindwa na wakataka kurejea nyuma, Mwenyezi Mungu aliwalinda, akawapa moyo wa kuthibiti, wakasonga mbele katika vita. Kwani hakika Mwenyezi Mungu ndiye mwenye utawala katika mambo yao mawili, na ndiye wa kuwalinda na kuwawezesha kwa kuwapa taufiki.
Basi waumini na wachukue funzo kutokana na haya na wamtegemee yeye ili awanusuru. Mwenyezi Mungu amewakumbusha waumini ile neema ya nusra aliyowapa katika vita vya Badr waliposubiri. Akawahakikishia kuwa yeye ndiye aliyewapa ushindi katika vile vita, na ingawa walikuwa wachache na wapungufu wa silaha, akawataka wamtii kuwa ni shukrani kwa neema hiyo. Badri ipo mwendo wa kiasi ya maili 120 kusini magharibi ya Madina. Mpambano hapo baina ya Waislamu na Makureshi ulikuwa siku ya Jumanne mwezi 17 Ramadhan mwaka wa pili wa Hijra, yani 13 March mwaka 624 BK. Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake walitoka Madina tarehe 8 hadi 9 ya Ramadhani mwaka wa pili wa Hijra, yani 5 March mwaka 624 BK. Idadi ya wapiganaji wa Kiislamu katika vita hivi ilikuwa kiasi watu 300 au zaidi kidogo. Na washirikina walizidi mara tatu kuliko hao. Mwenyezi Mungu alitimiza ahadi yake katika vita hivi. Waumini wakashinda juu ya kuwa ni wachache, kwa kuwa imani yao juu ya haki na uadilifu ilikuwa kubwa. Na kuungwa mkono na Mwenyezi Mungu pamoja na kuwa na moyo wenyewe kulikuwa ni sababu za ushindi kuliko wingi wa watu na ubora wa silaha. Ushindi huu uliodhahir ukawa ndio sababu ya kuenea neno la imani na kutukuka likawa juu. Na hichi ni chanzo cha yaliyokuja baadaye, na kivuli cha Uislamu kikatanda Arabuni kote na kisha kwingineko ulimwenguni. Ushindi ulipatikana Mtume alipowaambia waumini, haitotosha kukutulizeni nafsi zenu, Mola wenu mlezi akikusaidieni kwa malaika 3,000 watakaoletwa ili kukutieni nguvu. Ndiyo, msaada huo unakutosheni. Na pindi mkivumilia vita na mkashikilia uchamgu, na hata maadui zenu wakikutokeeni kwa ghafla, Mola wenu mlezi atawaongeza hao malaika mpaka wafike 5,000 ili kukupeni nguvu. Na wala Mwenyezi Mungu hakujalia huko kukuleteni msaada wa malaika ila iwe ni bishara tu kwenu ya ushindi, na zipate kutulia nyoyo zenu. Na hapana ushindi ila unaotokana na Mwenyezi Mungu mwenye kushinda wote, ambaye anapanga kila kitu kwa pahala pake na anayewapangia mambo waja wake waumini. Naye Mwenyezi Mungu amekupeni ushindi ili wateketee baadhi ya wale waliokufuru kwa kuuawa au wadhalilike, na awakasirishe kwa kushindwa na aibu na hizaya, wapate kurejea nao wameemewa. Huna lako katika ninayowafanyia waja wangu, kwani mambo yote ni ya Mwenyezi Mungu. Ama atawasamehe kwa imani, au atawaadhibu kwa kuuawa na hizaya na mateso ya siku ya kiyama, kwani hao ni madhalim. Bila shaka vitu vyote vilioko katika mbingu na katika ardhi ni vya Mwenyezi Mungu peke yake, kwa kuviumba na kuvimiliki. Na yeye ndiye mwenye uwezo juu ya kila kitu, kila kitu kimo mikononi mwake. Yeye humsamehe ampendaye na akamwadhibu amtakaye. Lakini kusamehe kwake ndiko kulio karibu zaidi, na rehema yake ni ya kutarajiwa sana zaidi, kwani yeye hakika ni mwingi wa kusamehe na kurehemu.